Kwa mimi no.
Mm.
Kwa mimi ni sawa kabisa kwa sababu
No. Yeah.
kwanza si unaona hapo umeniita nani? Brenda.
Brenda, yes.
Kwa hiyo kwa mimi ni biashara.
Mm, mm, mm.
Ni biashara kubwa sana.
Ni brand.
Yes, ni brand na wapo wengi.
Mm.
Sasa ngoja nikudokeze leo, kuna wengi wenzangu wanatokea kwenye vikazi vyao utakuta anajiita Brenda, lakini reality ukienda sehemu yote ile ukasema mimi namhitaji Brenda, yaani mtu atakutolea tu atasema huyu hapa.
Mm, mm, mm. Mm. Huyu hapa, yes.
Yes, pamoja na kwamba kuna kina Brenda wengi wanaingia na wewe kujichomeka kutumia jina Brenda, lakini still Brenda atapatikana huyu na ndio kila mtu anamfahamu Brenda.
Mm, yeah. Mmoja.
So kwa mimi ni biashara, ni brand na I'm very proud, very proud kwa sababu nimelihangaikia sana ile jina.
Mm, mm, mm. Okay.
Unajua unapotafuta jina, mfano kipindi mimi naanza Siri za Familia, unatumia muda, unatumia pesa, unatumia manywele mazuri, yani kifupi unatumia gharama kubrand.
Mm, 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 mm. Mm, yes. Mm, yeah.
Kwa hiyo mpaka Brenda unayemuona amepatikana, nimetumia gharama jamani, tusichukuliane poa.
Mm. Yaani yale mambo ya kupigiana simu bwana, kuna movie tuna nani kidogo, hiyo inatakiwa isiwe hivyo, biashara bwana.
Ah, no. Business. Na wao sasa hivi wameshajua kwamba like nikimtafuta Brenda najua kwamba tunazungumza kazi, sio zile za zamani zile like hey, njoo shoot, unakuja kushoot na mimi siwezi kushoot bila agreement, bila mazungumzo, bila sijui mkataba, siwezi.
Mm, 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 mm. Okay. Kuingia kwenye tasnia ya uigizaji ilikuwaje safari?
Yeah.